So nakumbuka sana kurudisha pale ambapo ulisema
Yeah.
jamaa Duke alikuambia bwana, sasa inabidi tupige nyimbo 10, sio eh?
Yeah, yeah.
Na tukatengeneza album.
Yeah.
So let's get back kwenye album kidogo hapa. The album ilikuwa inaitwa Maboma and this song ndio ambayo ilibeba jina la album.
Maboma, yeah. Yeah. Gatezaga sigalizaga, gatezaga sichikusuma.
So huu ni wimbo ambao ulibeba jina la album ya Maboma ambayo ina miwa 10, au sio bwana Moruo?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So sasa Moruo bwana, mimi nataka tu nithibitishie kwa album ya Maboma vipi, ni classic eh?
Kabisa. Naweza nikakutajia nyimbo ngapi? Nyimbo 5, alafu wewe
Yeah.
utaniambia ni jinsi gani hizi nyimbo ni noma. Nyimbo namba 1, namba 1, kila mtu anajua namba 1, si ndio?
Ehe.
Yeah, number one fan.
Maneno, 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 ile sisi tunaita mtaani
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nikikupata, namba 3, Samboira, namba 4, namba 5, Pata Raha,
Yeah. Yeah. Yeah.
Patara.
namba 6, Maumivu. Yaani katika nyimbo 10, 60% ya hizi nyimbo ni nyimbo ambazo ni wimbo ambao ulikuwa ukitoka mmoja mmoja kila mtu anasema huyu nani, huyu nani, mbona anaimba, unajua zile.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo hizi zote ni radio hits.
Yeah.
Hii tayari ni classic album.
Kwa hiyo tukirudi kule ambako alituambia bwana Dunga, programu yetu ya kwanza kabisa ya The Classic tulimleta mtaalamu ili atupe walau maana ya classic song, classic album.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona mpaka tunakuita ujue tafiti zetu zilikuwa ziko right. Bwana Dunga alituambia kuwa ili albamu iwe classic basi at least 60% hiyo imekuwa na hizo impact ambazo zinafanya hiyo album iwe classic, ambayo cha kwanza ilikuwa ni timeless, sio?
Nashukuru sana. Yeah.
Yeah.
Sasa.
Lakini pia ile tunasemaje, ile athari, sio impact, kwa jamii.
Yeah, impact kwa jamii.
Kwa hiyo sasa hapo inaingia in both mtaani, kwenye media na kote. Kwa hiyo hizi zote hizi mzee wangu kwenye albamu yako ya Maboma, yani perfect kabisa, na probably inaweza kuwa ni 70%. Najua hizo nyingine kwa sababu Moruo hajazitaja haimaanishi kwamba hazijapika. Kwa hiyo
Yeah.
mimi naamini kuwa unayo haki ya kuita albamu yako mwenyewe kwamba bana, this is classic album. Yani wewe mwenyewe unayo haki.
Nashukuru.
Inawezekana ikawa labda ulikuwa unajifungia kwenye chumba sema this is the best album, this is classic album, you know.
Classic.
Yeah, kwa hiyo yani just yani iweke hivyo kwamba bana, hii ni classic album kabisa, yeah.
Sasa. Classic. Yeah, nashukuru sana pia.
Yeah, kwa hiyo next time huko tunaweza tukazijadili hizo zilizofuata, lakini kwa hii kwanza tukwambie bwana, this is classic album.
Nashukuru sana sana. Thank you so much.
Yeah. For real.
Maboma, the album classic.
Yeah, classic kabisa yani, yeah. So why uliita Maboma na nini maana ya hili neno Maboma?
Shukran. Maboma, kwanza story nikwambie, unajua nilikuwa nimeshafanya nyimbo 9.
Okay.
Unaona. Producer Duke alikuwa ni mtu anapush, anakupush to the limit. Sometimes anakuchallenge na anakuambia, wewe sasa mbona Cheikh Bob album moja unaonekana kama materials zimeshaisha. Sasa sometimes unaweza kidogo ukakatch. Kwa mimi nikawa kama nimekatch, nikasema sasa hapa mbona kama nimbe nini tena?
Yeah.
Unajua zile mbona kama nimeshafa. Yaani nikawa kuna namna nilikuwa naona kwamba nimefanya karibia kila style, nimefanya kila kizuku, imo Samboira, R&B nini. Acha nifanyaje? Niimbe Kigogo. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nakombeleza. Yaani nilikuwa naona kwamba sasa kama nimefanya kila kitu, ngoja nikombeleze kombeleze ukoko nijazie albamu.
Yeah, sure.
Sasa katika kukombeleza ukoko kichwani, kukombeleza material kichwani za vitu ambavyo naweza kuvifanya, ndo nikaweka ule wimbo. Kwa kwangu mimi nilikuwa naona kama ngoja tu basi tukamilishe tu ili iishe. Lakini kwa management ikasema hiki ndo chuma sasa. Ushafahamu?
Yeah.
Kwa hiyo usidhani kama ndo unamaliza. Sisi tunaona ndo kama unaanza, na hiki ndo ambacho kitabeba, kina hadhi ya kubeba jina la album. Kwa hiyo bado ikawa kwangu pia ni kitu inspiring, kuni encourage kwamba yo, you still got it, unajua?
Yeah, sure.
Yeah, so hivyo yani ndivyo ilivyokuwa.
All right.
Yeah.
So Maboma maana yake ulisema?
Maboma ni kama anaweza sema kama kwenye ni kama miji mikubwa, yani sehemu miji mikubwa ama sehemu mbali ambako unaenda kutafuta.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mtu labda ametoka Songea au ametoka Dodoma, unapokuja Dar es Salaam, Unaona, au umeenda sijui South Africa, au umeenda, yaani unavyoenda sehemu ambazo ni kwa ajili ya kutafuta, au hata kama umeenda mbali huko sijui Arusha wapi kutafuta, yaani sehemu ambayo unaenda kutafuta.
Yeah. All right.
Yeah.
Sawa sawa. Ebane, kabla tujaenda mbele, 2011 unashinda wimbo bora wa R&B.
Yeah. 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 Yeah.
Unakumbuka category?
Yeah, ilikuwa wimbo bora wa R&B ambao ilikuwa ni Nikikupata.
Yeah. Nikikupata.
Yeah.
Ulikuwa na Weni Wangu Belle 9 pale. Weni Wangu alafu kulikuwa kuna yeah, kulikuwa kuna wimbo wa Lina Atatamani.
Yeah. Steve I think alikuwepo pia, eh? Steve R&B, eh? Yeah.
Alafu kulikuwa kuna Zedanto Kisiwa cha Malavidavi.
Sasa.
Na kulikuwa kuna wimbo wa Machozi. Kuna wimbo mmoja ulikuwa unaitwa Machozi.
Sasa.
Yeah, you know, lakini competition kubwa ilikuwa wapi? Zedanto ama alikuwa Belle 9 na Weni Wangu? Ikawa Weni Wangu nao ilikuwa
Pale competition mtu ambaye nilikuwa na kwa sababu Belle 9 ujio wa Belle 9 ilikuwa ni kishindo.
actually ilikuwa ni wimbo wa Hussein Machozi unaitwa Hello, kama na Hussein Machozi.
Hell. Sawa sawa.
That's 2011.
Belle 9, wasiwasi wangu pale mkubwa ulikuwa ni Belle 9 na Lina.
Yeah.
Kusema ukweli kabisa.
Na wakati ule Belle 9 alikuwa anazikomba yani.
Belle 9 Belle 9 kwa yani Belle 9 ilitoka kwa impact kubwa sana pia.
Alikuwa anazikomba. Yeah.
Unaona, alafu
Ulikuwa unahofia kabisa eh? Yani kwa sababu ilikuwa ndo ya kwanza unaingia kwenye category.
Belle unajua masumu ya penzi yale manini maweni wangu masogange, Belle yani Belle ali blast, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima umuogope kidogo, unaona. Alafu pia Lina kwa sababu ya ile kwamba kwanza ni mwanamke na nini, nikasema you never know, unajua hapa tumekaa vidume nini, tumeweka msuli, unajua mambo ya gender na nini.
Agenda. Wanawake wanaweza kumpigia kura nyingi huyo akatoboa pia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikawa na wasiwasi pia na hiyo, lakini pia wimbo wake ulikuwa mzuri na ulipendwa na watu wengi.
Atatamani, yeah, of course ilikuwa ni wimbo mpya.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio nilikuwa na wasiwasi, lakini upande wangu mimi bwana, ile achievement tu kwanza ya kupata recognition ilikuwa tayari ni kitu kikubwa, kwamba nimekaa hapa kwenye meza hii, yani nchi nzima inaangalia, inafuatilia. Unakumbuka kipindi kile tuzo zilivyokuwa, kipindi kile matukio yalikuwa ni tuzo Miss Tanzania.
Yeah.
Unajua, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo pale mpaka pale ilikuwa tayari ni achievement kubwa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kitu kikubwa zaidi.
All right.
Yeah.
Sawa, kwenye album Number One Fan bana, huu ni wimbo ambao kusema kweli una story nyingi sana. Nikikupata ulitoka wakati ambapo hivi wewe unakumbuka ulikuwa na situation gani Upara wakati Nikikupata inatoka?
Bwana unanishambulia bro.
Mimi nauliza swali. Sasa kila mtu alikuwa na situation yake.
Brother, mimi sikuwa na situation yoyote.
Kipara bana, Kipara anachomoa sana.
Unanitafutia matatizo.
Wakati Nikikupata inatoka mimi nilikuwa nimepigwa kibuti sehemu, kwa hiyo ulikuwa ni wimbo fulani ambao ulikuwa unanichoma, unaniliwaza wakati mwingine, kwa hiyo kwa nimepigwa, nilikuwa nimenyooshwa.
Wacha bwana.
Sipindi kile nimekata ringi bro, kwa hiyo
Unajua inabidi tuwe na the classic ya kwako pia.
yeah, of course ya kwangu, lakini hiyo ya kwangu haitofanyika kwa wakati huu kwanza, kwa hiyo tulia.
Kuna watu wengi sana wamepata wapenzi kupitia wimbo wangu wa Nikikupata. Wengi sana wameniandikia, wengi.
Unaona sasa wengi wamepata.
Wengine mpaka wana familia sasa hizi. Kwa na mpango wa kwanza kuzizungukia hizo nyumba.
Unaona?
Nichukue mirabaha vyangu.
Unaweza kukuta hizo familia watoto wameitwa Bernard huko, Bernard, unaweza kukuta watoto wameitwa Ben, unajua yani kitu kama hicho.
Umeona kabisa.
Alafu siku hizi wazazi wa miaka karibuni hapo wengine wamekuwa Wanyamwezi sana, kwa unaweza kukuta mtoto anaitwa Ben Pol tu moja kwa moja, yani badala ya kuitwa Ben Bernard sio anaitwa Ben Paul.
Kweli. Yeah.
Ben Paul fulani, you know that.
Kweli kabisa.
Sawa.
Hivyo.
Sasa kuna hii Number One Fan, hii kuna memories moja kali sana wage inanipa, lakini anyway.
Yeah.
Bana, sawa. Inaitwa Number One Fan na ipo kwenye album ya Maboma.
Yeah.
Ni wimbo namba 1 kabisa eh?
Yeah, yeah.
Ni wimbo namba 1, sio? Namba 1, Number One Fan, right? Yeah, nakumbuka kama ni number one fan ndio wimbo namba 1 kabisa kwenye album.
Yeah.
The story about Number One Fan, you know, watu wengi huwa nitakwambia watu wengi wanahusisha nyimbo zako na maisha yako ya kimapenzi.
Yeah.
Wanasema bwana Ben bwana, nyimbo zake nyingi zinahusiana na yeye mwenyewe. Na Kama pia kunyooshwa waga ananyooshwa kweli.
Sawa sawa.
Ukimsikia anafurahia ujue anafurahia kweli, na ukisikia analalamika ananyoosha kweli. So tell us the story behind this song ya Number One Fan. Yeah.
Number One Fan, even though ilitoka wakati nimeshakuwa maarufu, lakini nilifanya wakati ambao bado sijatoka.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni imagination. Nakumbuka Number One Fan tumerekodi bado album ilikuwa haijatoka.
Okay.
Nadhani Kikupata ndio ilikuwa inaanza kupika kama sikosei. Kwa hiyo nilirekodi kama imagination kwamba sasa ndo imagine ushakuwa msanii mkubwa nini, una mashabiki, unaona labda mpenzi wako, mshabiki amekuwa karibu zaidi na wewe, unam entertain kama mteja, kama supporter, lakini mpenzi wako hapendi. Sasa ilikuwa ni imagination. Na alikuja mtu mmoja anaitwa Kamongo. Alikuja pale, alikuwa anakujaga na apotea, ni producer.
Story yake nimepewa jamaa, lakini nasikia kwa very talented yani kwenye masuala ya production.
Very talented sana. Kwa Kamongo amekuja pale bwana studio, amekaa kwenye keyboard, ameanza kugonga makodi pale.
Yeah.
Ta, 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 ta. Piga piga ma freestyle nini nini makodi. Duke akasikia, hebu ngoja ngoja ngoja. Duke akaseti mitambo, hebu rudia hizo. Kwa akawa anazipiga pale nini, anazipiga zile pa pa pa, Duke anazisave, anazihifadhi. Hebu chapa tena kidogo hapo kama nani hivi, fanya kama weka harmony yake. Ana kama na mdirect, anamjaribu kumguide ili aweze ku develop kile kitu kizuri ambacho alikuwa amekianza. Kwa alivyomaliza pale, na mimi nilikuwa pale, umeona Duke akaanza kuwekea pale percussion nini, akabana tunaandika humu leo. Ndio nikaanza pole pole nikaifanya, baadaye nikachoka. Ilikuwa ni usiku kama sikusema, nikachoka. Siku ile akasema hii lazima tuimalize. Umeona? Kwa hiyo baadaye nikapumzika, nikalala. Asubuhi nikalala pale pale studio.
Okay.
Asubuhi mapema mimi nimeamka namkuta jamaa yuko bado kwenye mitambo pale Duke anafanya fanya vitu bado, anafanya hivi, ana level level vitu nini. Unaona, kama mzazi hujalala. Bwana, hebu malizia. Ndio nikamalizia kama sikosei verse ya pili mpaka kuja mwisho kule.
Okay.
Nilimalizia asubuhi yake, lakini ukisikiza hautajua kwamba hii wimbo umerekodiwa jana na leo.
I say Number One Fan.
Yeah. Yeah.
Anyways, story ni nyingi sana tukianza kuna nini. But hii kidogo ilikuwa kwenye kama kawaida Tanzania Music Awards 2012, right? Iliingia, ilishinda, lakini kama watu walikuwa na doubt kidogo, kama labda ulibebwa ama nini, sijui, I don't know how wewe una feel.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Na kukumbusha nyimbo ambazo zilikuwepo hapa, kulikuwa kuna Belle 9 tena Nilipe Nisepe, wimbo ulienda sana, nafikiri ndio sababu watu wakawa wame nani.
Sawa sawa.
Alafu kulikuwa kuna Jux Napata Raha, if you can remember, and na ya kwako pia Maumivu ilikuwa imeingia hapo hapo, so zilikuwa mbili kutoka kwenye album.
Sawa sawa.
Lakini pia kulikuwa kuna Hemedi Usiniache, hiyo naikumbuka hiyo category. It was tough of course, lakini ukatoboa, wewe ndo ukawa mshindi hapa.
Naikumbuka.
Sasa sijui Nilipe Nisepe nadhani ama Jux Napata Raha, mmoja wapo, watu waliamini kuwa, sijui ulikuwa unapokeaje.
Mimi huwezi amini, yani hii tena nakupa exclusive.
Yeah.
Unajua wakati wa usiku wa ile tuzo, kwanza mpaka ile nomination nimeingia pale. Huwezi amini, confidence yangu ilikuwa chini mno. Wakati ule confidence yangu ilikuwa chini sana, nilikuwa najua sitoboi kivyovyote.
Yeah.
Kwanza nilikuwa nimetoka kuacha kufanya kazi na lebo, sina connection, sina email za wadau, sina chochote.
Okay.
Unaona? Yani nimetoka tu kimungumungu, nipo afu nilikuwa nasoma IFM, nimeanza kurudi, nimerudi chuo niko IFM. Kwa hiyo hata ule usiku wa tuzo, kwa jinsi ambavyo nilikuwa sijiamini, yani nilikuwa yani sijui nilikuwa na kitu, nilikuwa nimekatika fulani, yani sijuani na mtu, sijui na niko kwa Duli. Usiku wa tuzo niko kwa Duli Tabata. Duli ameniita, mdogo wangu alishaniambia muda mrefu kwamba njoo tu record. Niko kwa Duli tuna record. Yani just like a normal day, unaona? Kadi nimewapa washikaji zangu, unaona? Mimi niko kwa Duli tuna record, tumerecord, tuna vibe pale nini tuna record. Unajua Duli ni mtu ana show love sana.
Of course, yeah, do.
Tangia way back. Tumemaliza kurekodi nini bwana, tunapumzika, tuko sebuleni pamoja na bi mkubwa wake, tunaangalia TV. Bwana leo tuzo bwana, bwana leo tuzo bwana. Tunaangalia tuzo pale. Hey, wimbo bora wa R&B mshindi Ben Pol.
Hey, kila mtu ananiambia, anaangalia pale bwana, hongera bwana. Hey, mmoja I'm like, oh, nimeshinda tena, unajua zile. So hivyo nikaona pale kuna washikaji zangu ambao nilikuwa nimewapa, ambao nilikuwa niko nao karibu, wameenda pale juu wamenipokelea nini, wakashukuru on my behalf, kasema inabidi Ben, najiambia sasa Ben acha ujinga. Unajua
Kumbe ulikuwa yani unaona kabisa kwamba nimepoteza yani.
it's real, yani it's real yani, hebu ikarejesha pia morali yani, ndio pale sasa zikatokea mapete zile, kaja majikubali huko mbele, nikaja baadaye nikashinda mtunzi bora na nini.
Yeah. So ilikuja ikarejesha ile morale.
Yeah.
All right.
Kitu cha kwanza tuna Ben anasema kuhusu tuzo kumpa moral. Hii ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasema kwani tuzo zina faida gani? Sasa tumesikia faida ya tuzo, kwa sababu tuzo kama appreciation inamfanya msanii anaona okay, kumbe watu wanaona.
Yeah, yeah, sure.
Lakini kitu kingine kizuri ambacho nimesikia Ben ni wasanii wachache sana huwa wanaongea positive kuhusu record label zao ambazo mambo hayakwenda vile ambavyo walitarajia. Kwa hiyo mimi hapa mbeleni napenda kujua nini kilitokea kati ya Ben na lebo yake ya M-Lab.
Yeah, M-Lab, sio?
Yeah.
Kuna naweza kusema kuna mchanganyiko wa vitu kama vitatu hivi, lakini kwa sehemu kubwa zaidi mi naweza kusema, unajua wala sio kitu cha kuficha ficha ama kufanya ni au kutaka kujifanya kama umenyooka. Mimi ile fame ilivyokuja na kuanza kuchukua, unapewa 700,000, 800,000, milioni kipindi kile, unajua kutoka nani na ile popularity, washauri wakawa wengi, wasanii wenzako unamwambia mtu terms za mkataba wako anashtuka kabisa, mpaka anataka kuruka, yani anataka, unajua mkataba gani huu? Mbona yani washauri wakawa wengi, unajua zile. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana ilichangiwa na ulimbukeni, naweza kusema, na ile kuanza kupokea ushauri mwingi. Lebo na management wanaweza wakasema hii terms hizi kuhusiana labda na show fulani mmefuatwa, unaona. Lakini wewe ile pressure ya wasanii wenzako kuona kwamba hii, ukaenda kidogo against na lebo, kusema bana, mbona watu wote wamesafiri tu fresh na advance hazijalipwa, mimi naenda bwana, unajua zile. Kwa wakati lebo inakutengenezea labda value fulani au inakusaidia kuweza kunegotiate vitu vizuri, kwa hiyo tukaanza kutofautiana hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa naona sasa kama ndo nani. Kwa hiyo pia baadaye ukitoa hilo, nikawa pia na of course tuliondoka yani kioyaoya, ilikuwa hamna zile bana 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 bro bana kila la heri, ilikuwa hivyo. Nilijikata tuta nilikatika, umeona. Na upande ambao nilikuwa mimi najifariji kwamba bana Tevu, mkataba si ulikuwa ni wa nyimbo 10, album moja ambayo ishatoka ishaenda sokoni nini nini, unajua zile.
Yeah.
Lakini namna ya uondokaji tu ilikuwa sio kinani, kwa hiyo haikuwa poa.
Haikuwa poa yani.
Naweza yani hiyo naweza kusema wazi kabisa kwa sababu
Kwa hiyo kwa namna fupi kabisa tunaweza tukafupisha kwamba ulizingua M-Lab.
mimi nilizingua kwa sababu hata kama terms mkataba umeisha au na nini, bado ilikuwa tunaweza tungeweza tukakaa tukaona feedback, bwana tumeuza nini, tumefanyaje hivi bwana, kuna interest yote ya kufanya tena kwenye project nyingine au not, au vipi, au asante bwana mimi sita renew.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa inawezekana, lakini kwa sababu ya ile pressure na nini na nini, hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nika nani vishawishi vya nje, nikawa pia mambo mengi, mara bana mimi nataka kurudi chuo nini, nikarudi AFM nikafanya mwaka mmoja nikapostpone, yani hivyo nikawa nimechanganya changanya ushauri, mambo mengi nini, ushauri mwingi, sometimes simu kupokea mzito.
Vishawishi vya nje tunasema pia vilikuwa viko vingi. Mambo mengi.
Kulikuwa kuna program za live band tulikuwa tunafanya, mara si show up, afu mimi nilikuwa naimba program kubwa, nilikuwa naimba nyimbo karibia 20, naimba nyimbo za South Africa, naimba nyimbo za Kiingereza, naimba nyimbo za kwangu, naimba nyimbo zilipendwa. Nilikuwa na program. Kwa hiyo ikawa tu hivyo utoto na ulimbukeni, na hiyo naweza nikasema wazi wazi.
Alright, sawa. Muda wetu unakimbia sana Ben, na nimekwambia hapa yani tunaweza tukapiga hata masaa 6 tena na wewe una content ya kutosha, kwa hiyo acha. Nataka uchague moja kati ya nyimbo hizi mbili. Tuzungumzie ipi?
Sasa
Wewe mwenyewe chagua. Maneno Maneno na Samboira kutoka kwenye album.
kati ya maneno maneno na Samboira, maneno maneno, tutachagua maneno.
Maneno Maneno. So okay, Ben Pol ameichagua mwenyewe hii hapa kwa sababu ilibidi tupige kura hapa tuone kukimbizana na muda pia. Maneno Maneno walau kidogo.
Sawa. Mimi kwa upande wangu maneno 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 mimi mwenyewe naipenda kwa sababu ni Unajua mimi kama nilivyosema nimetoka kwenye humble beginning, unajua.
Yeah.
Yani kutoka maisha ya chumba cha kupanga, unaona. Na wazazi humo humo, na jiko humo humo, sitting room humo humo, kila kitu, mpaka mzee akajipambana akajenga nyumba yake Vingunguti mwaka 95 96.
Yeah. Okay.
Unaona, still bado tulikuwa maisha ya chini, maisha koroboi nini nini, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo pale nani maza nasonga ugali pale, mnamuona nini nyinyi mna watoto mnazurura nini, mara madampo wapi, unaona. Kucheza, niko nacheza kwenye bar sometimes nikiwa na miaka 12, 11, 13.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ile humble beginning na nilivyoanza kupata senses zilianza kurudi mpaka naingia shule na faulu shule ya msingi, sekondari, high school, kwanza ku reflect maisha uliyopitia, maisha ya nyumbani, ukiangalia mdogo wako, wadogo zako, kwa hiyo unaona kwamba wadogo zangu nao watapita kwenye lane ile ile. Maza anakuja kukucheki shule, anapotea miezi mitatu, miezi minne, kwa sababu Azania nilikuwa nakaa boarding. Kwa combination nilikuwa nasoma ilikuwa inabidi tukae boarding.
Okay.
Maza anakuja kukuona na kupa buku mbili au buku, anapotea miezi mitatu, miezi minne. Unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo ile experience nini, kumbuka high school nilikuwa na msongo sana wa mawazo nini, unaona. Kwa hiyo maneno kwenye jamii, unajua zile kukatishana tamaa kama vijana, kama kwenye society.
Yeah.
Kwa hivyo vitu vyote ukichanganya na ukiweka slash ile positivity yangu na ile dream yangu na ile ambition ambayo ninayo kwenye ndoto zangu, ukichukua hiyo ka slash na hii, unakuja kuona kwamba you know what, na mimi ipo siku mambo yatakuwa vizuri.
All right.
Yeah.
Sawa. Bana, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na maneno maneno. Sasa msikilizaji, nikwambie jambo moja.
Yeah.
Ben Pol hapa ana content sana, si ndio mwanangu?
Yeah.
Ben Pol ana content kubwa sana, na hizi the classic tukiamua kufanya na Ben Pol hata 10 hazitatosha. Ila hii ya kwanza hii ni kama episode 1.
Sana.
Tutakualika tena Ben Pol. Mimi najua safari ni nyingi.